بفضل الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. يا معشر السادة الأعزاء، أسأل الله تعالى كما جمعنا في هذا المسجد النور أن يجمعنا مع سيدنا محمد في الجنة، وأسأله بأسمائه الحسنى أن يخرجنا من الشقاوة إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السخط إلى الرضا، ومن النار إلى الجنة، ومن الفقر إلى الغنى، ومن الإحساء إلى الإحسان، ومن أنواع الشرور كلها إلى أنواع الخيرات كلها، إنه على ذلك قدير. رب الإجابة جدير. وصلى الله على نذير البشير سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها المسلمون الكرام، أوصيكم وأوصي نفسي المذنبة بتقوى الله. Ndugu zangu watukufu Waislamu, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye kufanya makosa katika suala la kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu watukufu Waislamu, ama maudhui ya hutuba yetu ya leo, kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutaenda kuiangalia kaumu ya watu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ilikuwa ndiyo sababu ya kuiangamiza miji saba, kaumu ya Nabii Lutu alayhi salam. Na sababu iliyopelekea tuzungumze mada hii kutokana na kile ambacho kipo katika maisha yetu ya kawaida. Kaumu hii iliangamizwa kwa sababu ya kufanya uchafu huo ambao leo katika maisha yetu imekuwa ni jambo la kawaida, imekuwa ni mtindo wa maisha yetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuletea mafunzo makubwa sana ndani ya Qur'ani tukufu kwa wale wenye akili na wale wenye kufuatilia masomo ya Uislamu. Kwa wale ambao akili zao ziko sawasawa, imani zao ziko sawasawa, wakawa tayari kufuata ibada kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawaishi katika mashaka, kwa sababu tayari katika ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yalitangulia matukio ambayo katika umma huu yanawabeba wapite katika njia gani. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Tena Mungu anasema faja'alnahum salafan wa mathalan lilakhirin. Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia yale yaliyopita, matokeo yote ya mafirauni laanatullahi alaihim na watu wema radhiyallahu anhum, yote walioyafanya Allah Subhanahu wa Ta'ala ametunukulia ndani ya Qur'ani tukufu. Waliofanya kheri wamepata kheri, leo tukitaja tunasema radhiyallahu anhum. Waliofanya mabaya wote tukisema leo tunasema laanatullahi alaihim. Leo tunaenda katika watu wa Luti. Allah Subhanahu wa Ta'ala na mitume mingi sana. Miongoni mwa manabii Allah Subhanahu wa Ta'ala Nabii Lut alayhi salam. Allah alimtuma Nabii Lut katika kijiji cha Sodom kaskazini mwa Jordan. Nabii Lut alayhi salam ni baba yake mkubwa na Nabii Ibrahimu alayhi salam, kwa sababu Nabii Ibrahim baba yake alikuwa anaitwa Azar, alikuwa na watoto watatu. Huyo Ibrahimu alayhi salamu, wa pili alikuwa anaitwa Haran, na watatu alikuwa anaitwa Nahur. Huyu Nahur ndio ambaye amemzaa Nabii Luti.
Baba yake mkubwa Ibrahim. Na Nabii Lutu alayhi salam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtaja mara nyingi sana ndani ya Qur'ani tukufu. Tukipekua Qur'ani, tukisoma kitabu cha Allah, tunaona sura 24 Allah Subhanahu wa Ta'ala amemzungumzia. Katika aya 27 yanazungumziwa maisha yake, ili ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama watu wapate ibra, wapate mazingatio, waone kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hawa watu waliwafanya nini kutokana na ule uchafu ambao walikuwa wanaofanya katika zama zao. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamee makosa yetu na tusije tukarudia tena uchafu kama ikiwa ni watu wenye kuyafanya. Allah anatuambia katika surati Safat, tuende kwanza tuone namna gani Lutu alivyowaonya watu wake baada ya ukaidi. Sasa Allah baada ya kuwashinda wale watu, Lutu alayhi salamu baada ya kuwashinda wale watu akaomba msaada kwa Allah. Tuone kwanza juhudi ambazo Nabii Lutu alayhi salamu amezifanya kuwaambia watu wake. Allah anatuambia katika surati Safat, wa inna Lutu la minal mursalin, hakika na huyu Luti bila shaka kabisa ni miongoni mwa mitume yetu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameituma. Akasema tena Allah, waluta atainahu hukman wa ilma wa najainahu min alqaryati allati kanat ta'malu alkhaba'itha innahum kanu qauman sa'il fasiqin. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba na Luti tulimpa hikma. Allah alimjalia kwanza hikma kabla ya elimu. Allah akampa hikma na wale watu wake namna gani ya kuwaendelea. Allah alimpa hukumu Nabii Lutu alayhi salam, akampa ilmu ya kukijua kitabu cha Allah, ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nani. Akasema Lutu tukamwokoa na ule mji ambao watu wake walikuwa wakifanya maovu, hakika hao walikuwa watu wabaya sana, watu wachafu. Allah akasema tena, na tukamuingiza katika rehema zetu, hakika yeye Lutu ni miongoni mwa watu wenye kutenda matendo mazuri. Angalia leo imefikia hatua mpaka Nabii Lutu alayhi salamu jina lake hatulisikii katika watoto wetu, kwa sababu kile kitendo ambacho walikuwa wanafanya watu wake imepelekea, imekuwa kama kitu laana fulani hivi. Lakini Allah ndani ya Qur'ani anamtakasa, anamwambia maneno mengi kwamba Lutu tulimtuma, Lutu akafanya vitu fulani, akafanya vitu fulani, vitu vingi alifanya Lutu. Yeye ni miongoni mwa watu waliotakasika kabisa, lakini watu wake kadhabat qaumu Luti almursalin, walimkanusha, walimkataa mtume Lutu alayhi salam watu wake. Akawa anawaambia nyinyi hamuogopi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fattaqullaha wa ati'un, jamani muogopeni Mwenyezi Mungu na mumtii. Allah ana adhabu, Allah anatisha, kuna maisha baada ya haya, tutasaminiwa matendo yetu, msije mkafanya uchafu. Na uchafu ambao walikuwa wanaofanya Nabii Luti ni maarufu sana, kila mmoja anajua kisa hiki. Wale watu walikuwa wanaingiliana kinyume na maumbile, ni jambo baya sana. Luti ikawa anachukia siku hadi siku, wanawake wapo lakini hawataki kuwaoa, hawataki kuwaendea wale wanawake, ikawa wameridhishwa kabisa wale watu kuwaendea kinyume na maumbile. Akawaambia, jamani, miongoni mwa watu ambao umma zilizopita zote hawajawahi kufanya mambo mnayoyafanya nyinyi, mbona mnakuwa makhabithi, mbona mnakuwa watu wabaya? Wameitwa majina mengi, majahili, watu wasiojua kitu, maneno mengi Nabii Luti amewaambia, ili mradi tu wale watu waache ule uchafu ambao wanaufanya. Lakini Luti wakawa wanamjibu, wakamwambia, Luti, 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 kwa uko kujiona kwako wewe ni msafi na kuona vitendo hivi sisi tunavyofanya ni vichafu, ukiendelea na tabia yako hiyo ya kujiona wewe ni msafi, bila shaka tutakutoa katika mji wetu. Akapewa ahadi mbalimbali Nabii Lutu alayhi salam, ili mradi wale watu waendelee tu kufanya vile vitu ambavyo wale walikuwa wanamfanya. Ikafikia hatua sasa wageni wakitoka huko wanakotoka na mizigo yao, wakifika pale wanawanyang'anya pesa, wanawanyang'anya mizigo, wanawakamata wale wanaume, wanawaingilia kinyume na maumbile. Ikapelekea ikafika hatua wale watu ikawa mpaka miili yao inadhoofika, kwa sababu tunaambiwa katika tarehe, Ibn Kathir anasema katika Qisasul Nabiyina, anasema kwamba wale watu walikuwa wanakaa hivi duara kama vile watu wanavyocheza taarabu, kila mmoja akawa anamuingilia mwenzake. Akaja Ibilisi laanatullahi alayhi, Wale watu wakawashauri, ya kwanza mwanzo ilikuwa wanasimama tu mstari kama kawaida, lakini ikawa mmoja kati ya wale apati ile ladha, Ibilisi laanatullahi alaihi akawaambia wale watu, mbona huyu mmoja anawadhulumu wenzake? Akawakalisha wale watu, ikawa wanakaa mduala, wanaendelea kufanya uchafu kama ule, jambo baya kabisa. Tena Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mambo ambayo ameyakataza, tena akatoa hukumu kali kabisa kwa mtu mwenye kufanya vitendo kama hivyo, mtu mwenye kumwingilia kwanza mke wake mwenyewe kinyume na maumbile. Na leo tunaona tabia ya ushoga inaendelea, watu wanabadilisha tu majina, mara mtu ameenda kwa Mpalange, mara sijui amefanyaje. Kipalange ni mtaa, lakini leo katika vichwa vyetu imekuwa ni jambo la kawaida kabisa, watu wanafanya, tena wanatengeneza watu kwa ajili ya kusapoti vitu kama vile watu wanatoa pesa, wanahangaika usiku na mchana, lakini mwisho wake Nabii Lutu alayhi salamu alipewa adhabu, na umma wowote wenye kufanya tabia kama hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaahidi pia adhabu. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na adhabu zake. Kibaya zaidi, Nabii Lutu anapambana kuambia watu waache mambo ya uchafu, lakini mke wake ndo alikuwa mtu wa kwanza kuambia watu wafanye mambo kama yale. Yaani kwa mfano, mume wake ameamka asubuhi, amepokea wahai, labda anaenda katika makundi ya watu kuambia, jamani, muogopeni Mwenyezi Mungu, msifanye machafu, mwabuduni Mwenyezi Mungu mmoja. Mke wake yeye ndo anatoka kuambia watu kwamba yule muongo, mume wangu yule, mimi nalala naye, ana chochote kile, anakudanganya mtu, nyifanyeni mnachokitaka. Yeye ndo alikuwa mpaka wakija wageni kwa Nabii Luti alayhi salam, yeye ndo alikuwa anawaita wale watu, jamani, kule nyumbani kuna wageni, twendeni. Katika sura Tahrim Mwenyezi Mungu anaeleza, anasema daraballahu mathala lilladhina kafaru imra'ata nuhi wa imra'ata lut kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fakhanatahuma falam yughniya anhuma min Allahi shay'a faqila adkhula an-nara ma'a dakhilin. Allah anapiga mfano mke wa Nabii Luti na mke wa Nabii Lut, mke wa Nabii Nuhu na mke wa Nabii Luti. Anasema hawa walikuwa chini ya watu wawili waja wa Mwenyezi Mungu wawili miongoni mwa waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini hawa waliingia motoni katika moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu hakujali kwamba huyu mke wa nabii, huyu mtoto sijui wa nabii, huyu sijui mtoto wa nani, lakini kutokana na kule kusapoti kwao ushoga, kutokana na kule kusapoti kwao mambo mabaya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa amewaangamiza. Mke wa Nabii Luti alikuwa anaitwa Wariha na mke wa Nabii Nuhu alikuwa anaitwa Warigha. Majina yao yanafanana fanana, mpaka tabia pia zilikuwa zinafanana fanana. Lakini leo jambo la kusikitisha katika maisha yetu tunayoishi, sio mara moja tunapokea kesi na mambo mbalimbali. Wake mtu kabisa amemuoa mke wake wa halali, lakini anamlazimisha kumwingilia katika kinyume cha maumbile. Tunaona na imekuwa ni jambo la kawaida kabisa na tunazoeshwa katika ubongo wetu. Mtume Muhammad anatuambia mal'unun man atamra'atahu fi duburiha, amelaaniwa mtu ambaye anamwingilia mke wake kinyume na maumbile. Tena katika Aswadiqul Amini, ni siku moja nilisoma hadithi moja, anasema kwamba yeyote mwenye kumwingilia mke wake kinyume na maumbile, kuanzia pale akimaliza tu jambo lile, anakuwa sio mke wake tena, anakuwa tayari amemwacha. Kuanzia pale kwenda mbele, akiendelea kumwingilia inakuwa anazini naye tu katika maisha yake yote. Angalia jambo baya kiasi gani. Pamoja kuna baadhi ya watu tunasikia wanahalalisha kwa sababu anasema Mwenyezi Mungu anasema nisaukum harithul lakum, wake zenu ni mashamba yenu, fatu harithakum anna shitum, yaendeleni mashamba yenu vile mnavyotaka. Kupitia aya hii ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wake zetu ndiyo mashamba yetu, kwa hiyo waendee wake zenu vile mnavyotaka wenyewe. Kwa hiyo kuna baadhi ya madhehebu, kuna baadhi ya watu wanahalalisha jambo lile, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala makusudio makubwa aliyoweka hapa, wake zetu ni kama mashamba yetu, kwa maana tuwaendee wake zetu katika sehemu kwanza ambayo Allah ameihalalisha, lakini jambo la pili, kwa wakati wowote ambao tunapenda sisi wenyewe. Katika sura nyingine akasema min haithu amarakumullahu, waendeeni wake zenu katika ile sehemu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ame. Zangu katika imani, tumwombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Na mambo haya tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi pamoja na wewe atupe imani thabiti na mwisho wetu katika kuondoka katika maisha haya uwe mwema, na tuwe pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika pepo. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.